Mitindo ya kujamiiana ni kweli, nafikiri mlisikia kipindi kile mpaka ile chapisho linatoka ni kitu ambacho sio kitu cha kawaida. Ndio maana likatolewa lile chapisho, sio kitu cha kawaida, sio kitu ambacho kimekuwa kijulikana kwamba kuna aina fulani ya staili ukifanya inaweza kukuletea hatari hiyo. Lakini kuna kitu sisi wataalamu watu tunaita case reports. Ikitokea kitu ambacho sio cha kawaida, ni lazima ukiandikie kuihabarisha jamii kwamba kumbe ukifanya hivi inaweza kuletea madhara haya. Ina maana kuna mwananchi aliyepatikana na tatizo hilo kwa kutumia staili ambayo wataalamu walizungumzia. Ina maana yeye mwenyewe ndo alieleza na akaja na tatizo hilo la uume kuathirika na hadi akafanyiwa upasuaji pale kurekebisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatolewa kwenye jamii kama tahadhari, kwa sababu kuna mmoja wetu imefanyaje, imemkuta. Kwa hiyo kwa sasa hivi ambacho naweza kusema mwananchi aliyefika pale kwa tatizo hilo mpaka ikaandikwa hiyo ripoti ni mwananchi mmoja, lakini unaweza kujua wangapi ambao wako kule hawajaweza kufika mahospitalini. Kwa hiyo ile habari imetolewa tu kama sehemu pia ya tahadhari na kuona namna gani, kwa sababu huwezi kujua, tunasema mmoja, lakini unaweza kukuta kule kwenye jamii kuna wapo wengi ambao wameathirika, yaani aliposikia ile akasema kumbe kwa sababu nilifanya namna hii ndio maana nikapata hivi. Basi wale wengine waweze kuelimika na waweze kujikinga kusudi tusiwaache. Tunajua kwamba kumbe ukifanya hivi inaweza kusababisha hivi. Tusipowaambia tunakuwa tuwatendee haki wananchi. Kwa hiyo maana ukaona ni vyema tuiseme, hata kama sio kesi nyingi, lakini imetokea hiyo ambayo ameweza akafika hospitali, wengine waenda wanaishia kule, kwa hiyo wakakuta ni wengi. Ndio maana likachapishwa ile chapisho kama case report kwamba ni kitu ambacho sio cha kawaida, ila kimejitokeza. Na maana kama kimejitokeza, bwana kaendelea kujitokeza tena kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kuhabarisha umma na kuwapa tahadhari si jambo baya, hata kama ni mtu mmoja.